Mpenzi mtazamaji wa Data Masoko TV, leo tena tunakuja kukuletea story au habari ambayo ni ya kusikitisha imetokea weekend hii. Ni habari ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na imekuwa ikipokea comments na maoni mbalimbali kutoka kwa wafuatiliaji katika mitandao ya kijamii. Na story hii ni story kubwa ambayo inamuhusu dada mmoja ambaye anaonekana hapo katika video hii, dada ambaye si kwamba amepata ajali na jinsi ambavyo anaonekana jicho limevimba, lakini hebu sikiza story kwa undani. Na hii story imeletwa hapa kwenye page ya Malisa GJ kutoka Instagram. Mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Arusha Isaac Mnyagi amempiga mkewe Jacqueline Mkonyi kikatili na kinyama. Amemtoboa jicho kwa bisibisi na kumng'oa meno kwa prize. Imagine mtu anamfanyia mke wake wa ndoa ukatili huu, hata kufanyaje wewe raia usiye na uhusiano naye? Jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba mkewe ana mtoto mchanga wa miezi 6. Jamaa hata alikujali hilo. Mkewe kaomba mahitaji kwa mumewe, jamaa alikutoa pesa, baadaye jamaa akamuona mke amejinunulia yale mahitaji mwenyewe. Jamaa likahisi mkewe kaongwa, likaanza kumpiga. Huu ni upunguani. Kwa nini usiwaze huenda ana pesa zake? Kaamua kujinunulia mwenyewe. Kwa nini usiwaze kuwa baada ya kumnyima ameomba kwa ndugu zake? Kwa nini mawazo yako yawe kwenye kuongwa tu? Ina maana wanawake hawaruhusiwi kuwa na uhuru wa kiuchumi? Too bad. Alafu baada ya kufanya ukatili huo alimweka kwenye gari na kwenda kumtupa getini nyumbani kwa wazazi wake usiku wa manane. Kisha akampigia simu baba mkwe wake, yani baba mzazi wa Jacqueline, na kumwambia tokeni nje mchukue mzoga wenu, nimeutupa hapo getini. Kisha akata simu. Wazazi kutoka wakamkuta Jacqueline anaugulia maumivu na akivuja damu mdomoni na jichoni, wakamkimbiza hospitalini. Tukio hili limetokea siku 3 zilizopita, lakini bado leo mtuhumiwa hajakamatwa. Polisi wanadai eti hawajui alipo na wanaomba wananchi wenye taarifa za alipo watoe ushirikiano ili mtuhumiwa aweze kukamatwa. Sasa story hii kama unamuona hapo ndo mume huyo anadaiwa kuwa ni mjumbe wa mkutano wa mkoa wa CCM mkoa wa Arusha, na hiyo ndiyo hali kama hiyo ambavyo tunakuletea hapo. Sisi DMTV kazi yetu ni kukuletea habari zenye ukweli na zinazoweza kutokea, na tunaleta habari hii kukemea vikali vitendo vyovyote vile vya ukatili katika mahusiano, kwa wanandoa na katika jamii kwa ujumla. Ukatili wa kijinsia haukubaliki kabisa kabisa kabisa. Na kumbuka kusubscribe na tuandikie katika comments umepokeaje taarifa hii. Asante sana.